Kwa wapenzi wa ligi kuu ya NBC kuelekea huo mchezo wa kesho. Lusajo, karibu zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Hapa nimekuja kwenye press hii kueleza yale niliyotumwa na wachezaji wenzangu kuelekea kwenye mchezo huu. Azam FC wachezaji hususan kwa ujumla tumejipanga vizuri kuelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Tunawaheshimu Simba, ni wana kikosi kizuri, ni wana mwalimu mzuri, yani in short wana benchi la ufundi lililotimia. Tumetoka kupoteza Mbeya, hayo matokeo hayatufanyi tuingie tukiwa wanyonge katika mechi hii ya Simba. Tunaingia tukiwa tumenyanyua vichwa vyetu juu kupambania pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani.
Asante Lusajo.
Mimi sidhani kama kuna ugumu wote tunaokutana nao tukiwa nyumbani kwetu tukicheza na timu hizi kubwa. Ni mechi kama mechi zingine, lakini tempo yake inakuwa ni tempo ya juu, hususan kwa upande wa mashabiki. Simba na Yanga nimeona mashabiki wengi, na tukicheza nao mechi pale nyumbani kwetu waga uwanja ni unajaa sana, tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo nakubidi mchezaji uwe na akili ya ziada, pia uwe mkomavu katika kuzicheza mechi hizo.
Swali.
Kwanza sisi kama wachezaji kuelekea katika michezo hii waga tunakaa tunazungumza, tunatiana moyo katika hali ya kujenga, katika hali ya kumfanya mwenzio acheze vizuri, na hususan ukiangalia kikosi chetu kina machanganyiko ya wachezaji wakubwa, it means senior player, na wachezaji wadogo wadogo. Ina maana wale wakubwa ni wanatumiaga muda wao mwingi kutuweka chini sisi watoto wadogo, yani katika ligi hii kutuambia mambo tunatakiwa tufanye katika michezo mikubwa. Ina maana haitupi changamoto yoyote kucheza michezo hiyo mikubwa tukiwepo nyumbani. Kwa kesho tunaahidi mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa mpira wa Tanzania waje kuangalia burudani, kwa maana mimi naamini utakuwa ni mchezo wa kifundi. Mwenye kufata maagizo na maelekezo katika uwanja wa mazoezi, mimi naamini atapata pointi 3. Mashabiki wa Azam FC ninawakaribisha katika mchezo wa kesho, waje kuiona timu yao, wasikate tamaa, kwa maana hii ndio timu yao. Bila wao sisi sio kitu. Tumetoka katika hali mbaya ambayo tumetoka kupoteza michezo mingi kidogo ambayo tulitakiwa tushinde, lakini hata sisi pia nini inatuuma tunapoendelea kupoteza michezo halafu ligi nini inaelekea ukingoni. Huku nafasi yetu tulioishika ambayo tuliokuwa nayo kwa sasa nafasi ya 3 ikiwa na changamoto kubwa, ikiwa kuna timu nyingi zina pointi 32 na halafu hata pia waliokuwepo chini wakishinda mchezo mmoja wengine ni wanakuja pale, hususan hata wengine kutupita. Kwa hiyo wasije kesho vichwa chini, wanyanyue kichwa juu, tuje tusapotiane ili kuweza kupata pointi 3 kwa siku ya kesho.
Asante, karibu kwa swali.
Azam na Simba huaga siku zote inakuwa ni mechi ngumu. Hiyo tweet mimi sijaiona, lakini mimi ninavyojua toka nimefika, mechi ya Azam na Simba inakuwa ni mechi ngumu na sio mechi inayoelemea upande mmoja. Ukiangalia mwalimu ni ameongelea Mapinduzi, lakini hata ukiangalia mechi tuliocheza kwa Mkapa ya 2-1 tuliweza kushambuliana vizuri tu, lakini wao walikuwa ni wamesha tuwai kwa hususani magoli walishatufunga mawili, tukarudisha moja, likabakia moja na mchezo ulikuwepo kwetu. Tukaenda Mapinduzi tukaonyesha mchezo mzuri, na kesho pia tunaahidi kuonyesha mchezo mzuri wenye kuleta pointi 3 katika dakika 90 zitakazoisha.
Swali la mwisho.
Mimi nahisi nikizungumza kwamba kila siku tunasema hali tu, yani, I mean tunaenda kupata pointi 3 afu tunazikosa. Kwa mchezo huu tumejiandaa vizuri, tumekaa chini na walimu wetu, tumekaa chini na viongozi wetu kuweza kujadili huu mchezo ili uweze kuturudisha katika resi za kutafuta nafasi yetu tuliojiwekea katika msimu huu kwa muda huu tuliokuwepo hapa. Kuhusu nafasi ya 3 inabidi tuishike mapema iwezekanavyo katika hizi mechi 7 zilizobaki.
Asante Lusajo.